Wewe ni mwaminifu Bwana, hakuna kama wewe. Nitumie malaika Bwana, naomba nitumie malaika. Bwana, naomba nitumie malaika.
Bwana naomba nitumie malaika.
Nitumie,
Bwana naomba nitumie
nitumie Bwana.
Samueli wa pili mstari wa 14.
malaika.
Tutaanzia mstari wa pili.
Tasoma maandiko kutoka katika kitabu cha Samueli wa pili mlango wa 14 mstari wa 2. Maandiko inasema, Yoabu akatuma watu waende Tekoa, akaleta kutoka huko mwanamke mwenye akili, akamwambia, nakusihi ujifanye kama unakaa matanga,
Maandiko inasema mwanamke mwenye akili akamwambia, nakusihi na ujifanye kama unakaa matanga,
ukavae nguo za kufiwa,
ukavae nguo za kufiwa, na kusihi,
na kusihi, wala usijitie mafuta,
wala usijipake mafuta wala using'are,
ila ukafanane na mwanamke aliyeomboleza
ukafanana na yule mwanamke aliyeomboleza siku nyingi
siku nyingi kwa ajili yake aliyefariki.
kwa ajili yake aliyefariki.
Kisha uingie kwa mfalme ukamwambie
Kisha ukaenda kwa mfalme, ukamwambia mfalme
maneno haya.
maneno haya.
Hivyo Yoabu akamtia maneno kinywani.
Ahabu akamtia maneno kwa kinywa chake.
Naye yule mwanamke wa Tekoa aliponena na mfalme,
Yule mwanamke aliponena na mfalme,
akaanguka kifulifuli chini,
akaanguka kifulifuli chini, akashujudia mfalme, akasema, nisaidie e mfalme.
akamsujudia, akasema, nisaidie, e mfalme. Mfalme akamuuliza, una nini?
Mfalme akamuuliza, kuna nini wewe?
Naye akajibu, hakika ni mjane mimi niliyefiwa na mume wangu, nami mchakazi wako nalikuwa na wana wawili,
Naye akajibu, mimi ni mjane, nilifiwa na mume wangu, nami mchakazi wako niko na watoto wawili,
na hao wawili wakashindana uwandani,
nao wawili wakashindana kule ndani
uwandani, wala hapakuwa na mtu wa kuwaamua.
uwandani. Hakukuwa na mtu wa kuamua wakati walikuwa katika vita.
Lakini mmoja akampiga mwenzake akamuua.
Mmoja akampiga mwenzake akamuua.
Na tazama, jamaa yote wameniinukia mimi
Natazama, majamaa wote wameniinukia mimi mchakazi wako.
mchakazi wako, wakasema, mtoe yule aliyempiga nduguye,
Akasema, mtoe yule aliyepiga ndugu yake ili tupate kumuua
ili tupate kumuua yeye kwa maisha ya nduguye aliye
yeye kwa maisha ya ndugu yake.
hata na kumfisha mrithi pia. Ndivyo watakavyo lizima kaa langu lililobaki.
Ndipo watakapolizima kaa langu lililobaki,
Wasimwachie mume wangu jina wala masalio usoni pa nchi.
wasimwachie mume wangu jina hata masalio yoyote.
Mfalme akamwambia huyo mwanamke, nenda nyumbani kwako, nami nitakufanyia agizo.
Mfalme akamwambia yule mwanamke, nenda nyumbani kwako, nami nitakufanyia agizo.
Ndipo huyo mwanamke wa Tekoa akamwambia mfalme,
Ndipo yule mwanamke akamwambia mfalme, na uwe juu yangu, ee Bwana wangu,
na uwe juu yangu, e bwana wangu mfalme, na juu ya nyumba ya baba yangu
na juu ya nyumba ya baba yangu uovu,
uovu huu, wala kwa mfalme na kwa kiti chake cha enzi pasiwepo hatia.
pasikuweko na hatia.
Mfalme akasema, yeye yote atakaye kuambia neno mlete kwangu, naye hata kugusa tena.
Mfalme akasema, mlete kwangu hata kugusa tena.
Ndipo akajibu na kusihi mfalme na amkumbuke Bwana.
Ndipo akajibu na kusihi mfalme na amkumbuke Bwana. Wachie hapo. Basi mtazamaji wangu, jioni ya leo nimekuletea kitabu kutoka Samueli wa pili mstari wa 14 hadi wa mstari kuanzia mstari wa pili. Huyu mwanamke, kuna jamaa mmoja alitokelezea akamwambia ajivae nguo na ajifanye amefiwa. Naye huyu jamaa akamtia maneno katika kinywa chake, Kuna watu wanaweza jiwekea maneno yao wakajifanya nayo ili wakakumalize. Lakini jioni ya leo nimekuja kuambia leo Bwana atakupigania. Hata kama walijifanya wakajigeuza ili wakumalize, hawatafaulu na mipango yao, kwa sababu Yesu hako upande wako. Hata kama watajivika manguo nyeusi, watatembea kwa waganga, watavaa vile watavaa, watatembea uchi wa monyama, haijalishi watakuache. Yesu akiwa upande wako, hakuna kitu ambacho kitakachofanyika kinyume. Piga Bwana Yesu makofi mazuri. Leo utaondoka na baraka zako. Baba, nikushukuru ni kwa sababu ya mtazamaji, umulinde na ukambariki, ukafungue maisha yake, ukamnyeshee mvua ya baraka. Licha watu wamejipanga juu yake, lakini hakuna silaha itakayeinuka kinyume. Wainue na wabariki. Kwa jina la Yesu nimeomba na hata kuamini.